Wote ambao utasema bana Baisa, hapana, unahitaji pia kutuimbia live. Make live niko fiti. Usione live watu wanaongea ongea huko, sijui watu live siku hizi wanapiga mpira nje.
Eh, kweli.
Mimi niko sawa. Na mmekuwa mkiona show zangu. Hawasemi tu. Ila niko vizuri. Kwa hiyo watokee watu kama hao tuziperform na nitafurahi sana. Furahi sana kwa sababu ni miaka mingi sana. Mimi toka niko mtoto mpaka leo nina watoto. Kwa hiyo ni miaka mingi sana.
Baisa ni mmoja kati ya wasanii ambao watu wengi mitaa, unajua mimi ni mtoto wa mtaani, nikiwa ninazungumza wengi wao walikuwa nguo unayovaa na mitaa nayo inavaa kama Babylon, au sio bana?
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia zile haso zako na show zako zilikuwa zikikubalika sana na bado zinakubalika mpaka sasa hivi.
Ndio.
Natamani utupitishe kidogo kolabo yako na PNC iliwakutanisha na nini mpaka ukampa nafasi kutoka Mwanza kuja.
PNC kutoka Mwanza. Sawa sawa kabisa. Kolabo ya PNC kutoka Mwanza, PNC alinipigia simu akiwa Mwanza. Akaniambia, kaka bwana, nimekuwa natamani sana kufanya kazi na wewe na mimi nataka nije Dar kwa ajili ya hiyo tu. Sasa hebu mjiulize, mtu anatoka Mwanza na kipindi kile Mwanza mbali. Chana na Mwanza sasa hivi, Mwanza mbali. Mwanza nakumbuka unatumia siku mbili kama unakuja na ndege wa chini. Mnalala pale Singida. Kwa hiyo mjomba naye alilala pale Singida. Umeona, tuwashukuru serikali yetu wametengeneza barabara, lakini kipindi hiyo kwa barabara watu wanajua, watu wanaoenda Mwanza. Kwa hiyo Sekenke Basoma Siala.
Uvasekenge bana.
Kwa hiyo bwana PNC, mheshimiwa PNC alihangaika mpaka kufika Dar, akaja kuja Dar, nakumbuka marehemu mamangu alikuwepo, akampokea, akaingia ndani, akaja akaimba ile nyimbo yake Mbona, lakini nikavutiwa nao. PNC ni watu ambao kusema kweli hakunipa hata mia. Ila alikuja na huruma yake ambayo ilinivaa na mimi nikaipokea, nikaona sawa tu. Nikapiga naye na nashukuru Mungu nyimbo wa Tanzania walipokea vizuri. Shukuru sana.
Wakati mnawasiliana ulikuwa unaamini kwamba anakuja kukupa bunda kwa maana ametoka Mwanza na amekuja kutaka kolabo na Mr Blue, wakati ni wa moto sana na watu wengi kiu yao ilikuwa kufanya kazi na wewe.
Ni kweli na kipindi kile nilikuwa sichukui bunda kusema kweli, kwa sababu ilikuwa ni mgumu sana kufanya collab na watu, tofauti na kipindi hicho cha kati. Sasa nilivyoingia sasa kwenye huo maisha ya kusema bwana mimi nautegemea tu muziki. Kipindi kile nilikuwa sichukui bunda kwa sababu nakumbuka Zed Anton alishawahi kunikumbusha kwamba alishawahi kuniomba collab kwa kila hali na mali mpaka na pesa, lakini hakufanikiwa. Umeelewa? Kwa kipindi hicho ambacho unaongea wewe. Lakini PNC alifanikiwa. Basi tu niliona huyu katoka mbali bwana hadi Mwanza huko. Alafu pia alikuwa anaimba vizuri. Alafu PNC ni mtu ambaye ukiongea naye ana kama unyonge fulani hivi. Kwa hiyo ile unyonge wake ule, yani alikuwa kama alikuwa ananiigizia, basi alicheza scene vizuri sana. Alicheza scene vizuri. Yeah.
Okay. Mr. Blue, watu wengi wamekuwa wakizibeza sana hizi shows za Chaka tu Chaka na imepelekea baadhi ya wasanii kama wamepita kwenye mitandao ya kijamii kutoka Record Label kama Mac Voice alionekana kwenye Chaka tu Chaka na watu wakaongea mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna baadhi ya wasanii Chaka tu Chaka zimewapa hela nyingi sana. Kwa upande wako wewe, na nadhani umefanya sana hizo shows, unaweza ukazizungumzaje hizi shows za Chaka tu Chaka?
Kwa mimi kwanza niseme shikamoo Chaka tu Chaka. Naomba niamkie Chaka tu Chaka kwa sababu Chaka tu Chaka ndio imefanya mimi nimefika hapa. Kwa hiyo shikamoo Chaka tu Chaka. Watu wanajua, kuna ndugu zangu siwezi kuwataja hapa, lakini ni waheshimiwa wa Chaka tu Chaka. Na unajua Chaka tu Chaka ni show ambazo ni ngumu kidogo kuziposti. Kwa hiyo unaweza mtu akawa Chaka tu Chaka ila asiposti, ukakutana naye, kaka na wewe upo huko. Na tumeshukuru tumepata wafuasi wengi sasa hivi. Zamani tulikuwa tunahesabika wa Chaka tu Chaka. Unajua bwana, ikija Chaka tu Chaka hapa simkosi huyu wala huyu na huyu, lakini sasa hivi naona vijana mmekuwa wengi. Na hii inaonyesha mmejua hela yenu ilipo, mnatakiwa muifate. Jambo zuri sana.
Kufanya chaka ni chaka kuna huwa brand. Ni lazima uwe
Hakui brandi, kukui brandi. Brandi yako wewe kama unayo unayo tu. Mungu amekubariki hata ufanye nini. Na hata ufanye vipi huwezi kuipandisha brand yako. Kama Mungu ashakupa brand, itabaki kuwa ni brand.
Kwa sababu kuna watu wengine pia wanahitaji kupata burudani, wako mbali, wanafikiwa vipi hao?
Yeah. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo mimi binafsi Chaka tu Chaka naiheshimu na naendelea watu naambia watu waendelee kufanya Chaka tu Chaka kwa sababu mimi maisha yangu mpaka nilipofikia hapa ni Chaka tu Chaka, imenipa nyumba zaidi ya moja.
eh.
Chaka tu chaka.
Kuna watu wanaamini zinalipa hela nyingi sana kuliko show za kawaida.
Hata nyumba ambayo naishi leo sasa hivi kuna hela mule mpaka za, yani za watu wangu, yani ya mikoa naenda kabisa ili bati hili la mkoa fulani.
Eh.
Yaani nilipotoka kwenye hiyo mkondo nikaweka ili bati. Kwa hiyo na shikamoo chaka tu chaka, na niwaambie vijana pale upo kwenye kutafuta maisha yako. Usiogope kudharaulika, usiogope chochote, tafuta mpaka maisha yatapokuwa vizuri. Utaacha, kwa sababu mimi napigiwa na wanangu wa chaka tu chaka, vipi bizi? Naambia tulieni kwanza. Tulieni kwanza.
Na begi lao likoje? Ni watu wanaojichanga ama anatokea tu mtu mmoja analipia afu unaenda unafanya kama zima?
Chaka tu chaka, kuna chaka chaka za aina nyingi. Labda ukitaka nikupe aina
Tupe angalau.
Yeah.
nitakupa.
Na tupe experience labda okoto la mwisho ambalo ulipokea ilikuwa shilingi ngapi?
Kuna mi chaka tu chaka mara mwisho nakumbuka nilirudi, nakumbuka ni kama na milioni 25.
Show ngapi?
Kwenye show ngapi hapa tutaongea siku nyingine.
Eh.
Lakini wewe jua nirudi na hiyo hela. Na aina ya chaka tu chaka niseme tu kuna aina ya kujipeleka mwenyewe bila show. Unachukua tu begi unaamka upo unashukia papo upo Kahama. Unaenda kwenye club watu wajua, kumbe upo Kahama kaka. Tufanye kazi bwana. Alafu kuna aina nyingine ambayo umepewa show Mwanza. Lakini umefika mpaka Mwanza ushakula adivenga, umefika Mwanza unaona hii kwa hii hela sirudi dai. Tabora si hapo tu. Hiyo aina ya pili. Na kuna aina ya tatu ni ya pase ambayo mnakuwa mmeongea kabisa bwana 50 cent pale inaitwa 50-50. Kwa hiyo mjomba kule anachukua nusu, mwenye ukumbi na nusu. Kwa hiyo ni katika maisha ya kutafuta, ndugu zangu, tusiwabeze hawa watu. Kuna watu wana familia kwa ajili ya chaka tu chaka, watu wanaishi maisha mengi. Mimi nawajua watu wamenunua mpaka magari ya kifahari na siwezi kuwataja hapa kwa ajili ya chaka tu chaka.
Sorry ya mitego hiyo.
Okay, Mr. Blue,
Wewe usiniingize hapo.
hapo hapo nishai kuandaa show yako moja maeneo ya Masumbwe kama unakumbuka. Na moja kati ya tukio ambalo lilikukuta pale, wakati unaingia kwenye ile show kuna mtu alipita na kepi yako. Nataka unipe experience, ni tukio gani jingine ambalo ulichukua?
Nilichukua lakini.
Ni tukio gani jingine ambalo unalikumbuka ambalo lishawahi kukutokea kwenye hizo shows za Chaka tu Chaka ambalo huwezi ukakaa ukalisahau kabisa?
Chaka tu chaka da aisee nyingi sana, lakini moja ni kwamba mimi nishapigwa vibao kama mtoto. Nilipigwa vibao, niko na mshikaji wangu mmoja hivi mtoto wa Kizenji. Tulienda kwenye show. Baada ya kwenda kwenye show ikawa yule jamaa bwana alitudaka juu kwa juu, ndio hayo mambo ya kuongezea nauli hayo. Jamaa alitukamata akasema twende sehemu, kweli kwenda pale mimi nikajua ni special appearance, kumbe jamaa alivyotangaza yeye huko. Nikamwambia bwana jamaa ndo kaja. Ataanza A mpaka Z. Kwa hiyo pale tuliimbishwa sana. Mwisho siku tukataka tutoke, jamaa hataki. Akatupiga vibao mimi na mshikaji wangu kama watoto. Na jamaa kumbe alikuwa na mashine. Bwana. Ni mengi.
Ni kuna kweli gani kuhusiana na hizi mkienda kwa labda kwenye Chaka tu Chaka mnaimbishwa ngoma za wasanii wengine? Nasikia kuna story, I'm not so sure, utatuambia hivi. Ulishe kuimbishwa nyimbo za Lady Jaydee, ni kweli?
Mi hapana, mi sijawahi. Namshukuru Mungu kwa hilo, kusema kweli sijawahi. Ila ni kwamba tu unakuta sometimes labda wanataka zile ambazo kolabo ambazo labda mtu mwingine anaweza asiruhusu uziimbe, wanataka uzipige. Lakini bahati hiyo kwamba unaingia pale Baisa unaitwa FDQ, hiyo kusema kweli sijapata. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu nimekuwa nikitoa video muda mrefu. Muda mrefu natoa video, kwa hiyo wamekuwa wakiniona sura yangu.
Baisa, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unaweza ukawa shahidi. Zamani kulikuwa na
Ilinumiza sana kusema kweli. Ile siku nakumbuka niliumia mno. Yaani nikasema mimi naacha bwana, sina bahati ya mambo.
Okay.
Naacha bwana.
Mr. Blue, nakumbuka miaka kadhaa iliyopita wewe na Alikiba ni kama mlikuwa na project ya kuwarudisha vijana wenu wa Kariakoo ambao mlianza kuwaso pamoja, ikiwemo AB Skills. Mlitoa ile ngoma ya Avelina ikafanya poa sana. Lakini baadaye nilifanya mahojiano na AB Skills akadai kwamba ile ngoma ilimpa mafanikio makubwa sana. Lakini baadaye mambo yalibadilika, ikiwemo alichukuliwa ile YouTube channel ambayo alidai kwa upande wake ilimpa fedha nyingi, lakini baada ya muda tu akanyang'anywa ile YouTube channel na watu wake wa karibu. Hakuweka wazi ni kina nani. Lakini katika ile interview alisema kwamba Mr. Blue anajua mambo yote yanayoendelea, na pia akatupa lawama kwa Alikiba kwa madai ya kwamba kuna namna anamwacha, yani kuna namna hataki kumpa support kama kule alikotoka. Natamani kujua ukweli kutoka kwako, unajua nini kuhusiana na hiyo issue?
Mimi nachojua ni kwamba Ebisikizi ni homeboy, familia. Mimi kama Ebisikizi ni kakaangu, ni mtu ambaye yeye ndo kachangia mimi kunisumbua niimbe. Sababu mimi nilikuwa naimba afu pia naenda sana shule. Kwa hiyo ananifuata shule, bwana twende tukaimbe, twende tukaimbe, unajua twende. Ebisikizi shout out kwake. Na kuhusiana na Alikiba, mimi najua Alikiba anamsupport mpaka kesho Ebisikizi. Yaani mambo mengine ambayo nyinyi hamwezi kuyajua. Na mimi na Ebisikizi tunasapotiana mpaka kesho. Kwa hiyo hilo swali sio la Ebisikizi hilo.
Yeah. Kwa
Hilo la Ebi, kwa sababu hata hiyo YouTube account mimi sijui ilikuwaje. Mimi ninachojua tu kwamba pale kulikuwa kuna ugomvi wa kifamilia ambao siwezi kusema nini, ambao kati ya Alikiba na Ebi, lakini mimi ndio nikawa mtu wa kati kwenda kupatanisha. Mimi ndio nikamwambia Alikiba, bana huyu hem tuimbe naye, huyu mwanetu. Yeyote aliyopita amepita, hem tuimbe naye mwanetu naye apate shilingi 2-3. Kwa hiyo tukaenda tukahangaika na Alikiba akatoa support yake na mimi nikatoa support yangu ya verse. Alikiba akatoa chorus, tukamsupport. Hicho mimi ndio ninachojua. Sijui kingine chochote. Mimi ndio unaniambia.
Kuna dalili yoyote ambayo unaiona kwa watoto wako labda pengine wanatamani kuja kuwa wanamuziki kama wewe?
Wanangu kuna huyu wa kike huyu naona ndio anapenda muziki, lakini yule wa kiume yule ni footballer, afu Yanga damu.
Okay.
Yaani anapenda mpira kuliko kula. Hajakuja sabi kabisa kwangu.
Kuna maisha ambayo uliwahi kuishi enzi za ujana wako, labda ulikuwa unayapitia, hutamani siku moja hata watoto wako waishi ambao maisha ulikuwa unaishi wewe?
Sisi sitamani. Mimi sitamani wanangu waje kuishi maisha maisha.
Yapi hayo?
Mimi nimeishi maisha mengi wewe. Mengine mnayajua, mengine hamyajui. Mimi nimeishi vitu vingi. Mimi nishauza mpaka maji barabarani kama unavyoona watu wanauza maji. Mimi nishauza siso, watoto wa Kariakoo wanajua. Wale watu wanaokota makopo, wale watoto wanaokota makopo, wale watoto ambao
Wakati umeshaanza kimziki.
vyuma chakavu.
wako kwenye 70% bado 30 tu wawe chokola. Mimi nishapita kule. Watoto wa Kariakoo wote wanajua. Mimi nimekulia Kariakoo pale gerezani, watu wanajua. Kwa hiyo ndio hivyo bana. Mimi shule sekondari nimefaulu, baada ya kufaulu nimekuja kusaidiwa na serikali. Yaani mimi ndo shule nzima naenda na nguo za nyumbani. Wenzangu shule nzima wamevaa uniform. Maisha hayo sitaki mwanangu aje kuishi. Kuja unasaidiwa na mwalimu, mbona wewe una uniform? Naambia sina. Mwalimu anasema mimi najitolea nitakununulia uniform kwa sababu una akili. Lakini baadaye unaacha shule tena unaenda kwenye mambo mengine. Mwalimu alisikitika sana yule mwalimu. Samahani mwalimu bwana, tuko vizuri. Ndio hivyo. Sitaki kabisa mambo hayo.
Tukirudi kidogo, nikurudishe kwenye pesa kidogo. Kuna scenario kwamba nishawahi kusikia kwamba ishawahi kutokea ugomvi kati yako wewe na Adam Juma wakati mnashoot video, ndio maana ikasababisha mpaka Beka Title kuna baadhi ya vipande akawa amekatwa sana. Ikoje hiyo? Naomba tueleze.
Kuja kutoka ugomvi kwa sababu Adam Juma, kitu ambacho watu hawajui, ile video ya pesa Adam Juma kanishuti bure. Sio, umeelewa? Kwa sababu ile nyimbo mimi niliitoa kama nilivyosema, nilimpa tu B12. Baada hapo nyimbo ikahiti audio. Kwa hiyo kumbuka mimi nilikuwa katika maisha ya kusafiri, yani nishataka kuwa bahari, yani ndio nishapagawa niko mtaani. Kwa hiyo zile hela kwanza ilibidi sitakiwi nikashuti video. Zile hela kwanza nikajikomboe kimaisha. Umeelewa? Kwa hiyo hata mambo ya video nikaachana nayo tena, nikanadili na zile hela. Kwa Adam Juma akaniambia hapana, hii nyimbo lazima tushoot video. Hapa nakuja kushoot video, tayari nyimbo ina mwaka. Ishaiti yani mpaka, lakini kaja kushoot video ndani ya mwaka. Kwa Adam Juma nimeishi naye vizuri tu, lakini kwenye mambo hayo ya editing sijajua yeye mwenyewe ilikuwaje akafanya vile. Unajua nyie mna mambo ya kama nyie hapa mnaweza mkaja mkaedit kitu kingine. Kwa hiyo kwenye editing ndo hapo kuna shughuli.
Turudi kwenye Blue Record, tuambie iko wapi na inafunguliwa rasmi lini na gharama zake kuifikia.
Blue Record bwana iko Tabata, Kinyerezi, sehemu inaitwa Kifuru. Na kama unataka kuja kurecord au kuonyesha kipaji chako utanicheki Instagram DM au namba yangu 0713329286. Tumie WhatsApp video yako ukiwa unachana unaimba. Na kwa sasa ishafunguliwa na ndo tumeifungua rasmi kwa kuleta kwanza kazi. Alafu soon Gabi, Roger na wanangu wote, wadau wote online na wengine wote ambao nitawakaribisheni sasa. Jamani, ofisi yetu ndio hii hapa. Tunaombeni support. Hata msiponi support mimi, mtasupport wana wengine ambao watakuja kurekodi ili industry ikue, tupunguze wezi.
Na wakabaji na wengine wengi mtaani.
Wasafi Soap, usafi kama wote.